Tutaendelea kukupa ushirikiano, na ndio maana nimekuja hapa na wataalamu kwa ajili ya kuja kuona maendeleo ya mradi huu, lakini pia tutaendelea kutoa utaalamu, maanake sisi ndio wenye wataalamu. Ukiongelea habari ya uvuvi katika nchi hii, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ndio yenye wataalamu, na hata hii kudesign, kuangalia, kuandika, kufanya kila kitu imefanya Wizara ya Uvuvi, na tutaendelea kwa sababu ndio jukumu letu chini ya usimamizi wa Waziri Ulega, lakini chini ya maelekezo yako Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Waziri. Na sisi kwa kweli tutaendelea kuja huku mara kwa mara kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Na nilichofurahi zaidi ni kwamba hawa kina mama, hasa hawa kina mama, mimi nizungumzie sana hawa kina mama, ndio watakuwa wanufaika wa kwanza wa mradi huu. Na nataka niwaambie ndugu zangu wana Peramiho, duniani kote sasa hivi watu wote walioendelea wanakula samaki wa kwenye mabwawa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu samaki wa kwenye bwawa unakuwa una uhakika ana protini kiasi gani, kwa kiwango gani, kwa sababu samaki wa kwenye bwawa kama mle, wewe ndiye unayemlisha. Kwa hiyo wewe ndiye utakayejua huyu samaki ili awe na protini kiwango gani, anahitaji kula nini. Wakati unamvua yule samaki, unakwenda kumchemsha, unafahamu ninakula protini za kiwango gani. Nataka niwaambie wote, mkijikita kwenye samaki wa kwenye mabwawa, habari ya udumavu katika mkoa wenu wa Ruvuma itakuwa ni historia. Leo tunaambiwa mkoa wa Ruvuma udumavu ni 37%. Wilaya hii ya Songea peke yake udumavu ni 33%. Hii ni hatari kwa kizazi kinachokuja. Leo mnajisifu kwamba ninyi mnalima sana. Ni kweli mnajisifu mnalima sana, lakini mnachokila hicho hakipaswi kwenda peke yake. Usiamke asubuhi ukala ugali, mchana ugali, usiku ugali, kesho ugali, wiki nzima ugali, mwezi mzima ugali, mwaka mzima ugali. Matokeo yake utakuja kuzaa ugali. Ukiamka asubuhi ukala kiporo cha wali, mchana wali, usiku wali, wiki nzima wali, mwaka mzima wali, utakuja kuzaa wali. Kwani hujawahi kuona mtoto darasani? Walioko hapo walimu wako hapa. Kuna walimu hapa? Nimeona wanafunzi wako hapa. Kwani walimu hamjawahi kuona mwanafunzi unamfundisha, unarudia, unarudia, unarudia mara 10, alafu unauliza darasani wangapi wameelewa, hanyoshi mkono. Alafu ukitoa mtihani anapata 0. Na umeuliza wangapi hamjaelewa, nyosheni mkono nirudie, hanyoshi mkono. Na umefundisha umerudia mara 10, wangapi hamjaelewa, hanyoshi mkono. Ukitoa mtihani anapata 2 ya 100. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya ugali. Sasa kwa hatua hii ambayo Mheshimiwa Jenista dada yetu umeamua kuichukua hatua hii kabisa kabisa, na sisi wizara tunaungana na wewe. Hatuwezi kuendelea kujisifu kulima nafaka nyingi zinaenda nchi nzima, mnauza mahindi nchi nzima, alafu bado watoto wetu wana udumavu kwa 37%. Hii ni hatari. Sasa kwa sababu hiyo Jenista ameliona hili la kuchukulia kwa umakini na umuhimu mkubwa, ndio maana ameanza kuleta vitu vya namna hii. Na nimefarijika sana na hotuba za wenyeviti wa halmashauri wale wawili waliokuja hapa. Wamesema na wao kwenye maeneo yao yote wanaendelea kuchimba mabwawa kwa ajili ya kufuga samaki. Samaki ni kiumbe ambaye ana protini 100%, na ukimtumia mara kwa mara mtakwenda kutengeneza kizazi chenye watoto wenye akili.
Nilikuwa nauliza kutoka hapa kwenda baharini ni kilomita ngapi? Naambiwa ni mamia ya kilomita. Kutoka hapa kwenda Ziwa Nyasa kilomita ngapi? Makumi ya kilomita, si ndio? Kilomita 100. Sasa kumsafirisha samaki kutoka huku mpaka huku, maana samaki ana gharama. Lakini mnapoendelea kuchimba hivi mabwawa na kufuga samaki, na hili sisi tutachukulia kama shamba darasa, na baadaye tutakuja tufanye tathmini tuone, je, imetusaidia vipi katika maeneo yetu yanayozunguka kupitia shamba hili, wangapi wamenufaika na habari hii. Na hii wala msilazimishe lazima muwe kwenye vikundi. Unaweza ukaamua ukapata mtaji wako wa milioni 5, milioni 4, ukachimba bwawa, ukatafuta wataalamu wakaja kuelekeza bwawa linachimbwaje, linajengwaje. Hii mbegu ziko hapa, mnakuja mnachukua, mnakwenda kupandikiza ili samaki mzunguko wake uwe mkubwa katika mkoa wetu wa Ruvuma. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatengeneza kizazi cha